Tukielekea huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anasema nchi yake iko tayari kuanzisha tena vita dhidi ya Hamas iwapo mazungumzo ya awamu ya pili ya kusitisha mapigano yatashindwa. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni saa chache kabla ya kuanza Jumapili, Netanyahu alisisitiza kwamba usitishaji mapigano ulikuwa wa muda na Israeli ina haki ya kuanzisha tena mashambulizi huko Gaza, na iliungwa mkono na Rais mteule wa Marekani Donald Trump kufanya hivyo. Netanyahu pia alielezea kile alichokiita mafanikio ya kampeni ya kijeshi ya Israeli katika kipindi cha miezi 15 iliyopita, ikiwa ni pamoja na kuuawa kwa kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar. "Tulibadilisha sura ya Mashariki ya Kati," Netanyahu alisema kabla ya kuongeza kuwa Hamas sasa iko peke yake kabisa. Usitishaji mapigano utaanza kutekelezwa saa 2:30 saa za huko. Kabla ya hotuba ya Jumamosi, Netanyahu alisema Israeli haitatekeleza mpango huo hadi itakapopokea orodha ya mateka ambayo itatolewa na Hamasi. Israeli haitavumilia ukiukaji wa makubaliano, alisema Netanyahu. Orodha ndefu zaidi ya mateka 33 wanaopaswa kuachiliwa huru na Hamas tayari imechapishwa na vyombo vya habari vya Israel, lakini haijathibitishwa na maofisa. Lakini mamlaka za Israeli zinasema bado hazijapokea majina ya mateka watatu kutokana na kuachiliwa siku ya Jumapili. Wakati huo huo, Israeli imeendeleza mashambulizi ya anga katika maeneo wanayosema ni Hamas na Islamic Jihad huko Gaza. Zaidi ya watu 120 wameuawa tangu mpango huu kutangazwa Jumatano, maofisa wa Hamas wanasema. Katika wiki chache zijazo, mateka 33 wanatazamiwa kuachiliwa kwa kubadilishana na wafungwa 1890 wa Kipalestine. Chini ya makubaliano hayo, Israeli pia itaanza kuyaondoa majeshi yake kutoka Gaza. Mahali ambapo mateka wa kwanza watakabidhiwa haijulikani. Ofisa mkuu wa jeshi la Israeli amesema vituo vitatu vya mapokezi vimetayarishwa karibu na mpaka wa kaskazini, kati na kusini mwa Gaza. Hapo awali, chanzo kilicho karibu na Hamas kililiambia shirika la habari la AFP kwamba mateka watatu wa kwanza kuachiliwa watakuwa wanawake. Mazungumzo kuhusu masharti ya awamu ya pili ya usitishaji mapigano yamepangwa kuanza siku ya 16 ya awamu ya kwanza na yatalenga katika kufikia mwisho wa kudumu wa vita. Maelezo ya awamu ya pili ya makubaliano hayo bado hayajafahamika, lakini matarajio ni kwamba mateka waliosalia wakiwemo wanaume wataachiliwa huru katika hatua hii, huku wafungwa zaidi wa Kipalestine wanaozuiliwa katika magereza ya Israeli wakiachiliwa. Pia kungekuwa na uondoaji kamili wa wanajeshi wa Israeli kutoka Gaza. Inafahamika pia kwamba polisi wa Hamasi ambao hawatakuwa na silaha isipokuwa lazima kabisa watasimamia kurejea kwa mamia ya maelfu ya Wapalestine waliokimbia makazi yao kaskazini mwa Gaza. Hatua ya tatu ya mwisho itahusisha ujenzi wa Gaza, jambo ambalo linaweza kuchukua miaka mingi na kurejeshwa kwa miili ya mateka iliyosalia. Siku ya Ijumaa usiku, serikali ya Israeli iliidhinisha makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachilia mateka baada ya masaa kadhaa ya majadiliano. Mawaziri wawili wa siasa kali za mrengo wa kulia walipiga kura dhidi yake, akiwemo waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir. Muundo uliotolewa wa makubaliano hayo pia unasababisha wasiwasi na mgawanyiko kati ya familia za mateka. Wengine wanaofia jamaa zao kutelekezwa huko Gaza baada ya awamu ya kwanza kufanyika. Siku ya Jumamosi jioni, maelfu ya waandamanaji walikusanyika Tel Aviv kuitaka serikali kuhakikisha inawaachilia mateka zaidi kwa kutii awamu ya kwanza ya usitishaji mapigano. Gali Alkalai, mjumbe wa jukwaa la mateka na familia zilizotoweka, aliliambia shirika la habari la Reuters, "Tungeweza kuokoa maisha ya wanajeshi 200 na mateka zaidi ya 10. Aliongeza kuwa watu walikufa bila sababu kwa sababu serikali haikuweza kuchukua uamuzi na kumgoja Trump. Mapema Jumamosi, watu kadhaa walijeruhiwa katika shambulio la kisu karibu na mgahawa huko Tel Aviv, polisi wa Israeli walisema. Mshambuliaji huyo aliripotiwa kupigwa risasi na kuuawa katika eneo la tukio na raia. Mshukiwa huyo alifika Tel Aviv kinyume cha sheria kutoka Tulkarm katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa, vyombo vya habari.
Vya Israeli vilisema. Hakujawa na ahueni kwa Wapalestine walioko huko Gaza tangu makubaliano ya kusitisha mapigano kutangazwa Jumatano usiku. Wizara ya Afya ya Palestine ilisema watu 123, ikiwa ni pamoja na makumi ya wanawake na watoto, wameuawa katika mashambulio tangu wakati huo. Siku ya Jumamosi, wakala wa uokoaji wa raia wa Gaza unaoendeshwa na Hamas walisema takribani watu watano wa familia moja waliuawa wakati shambulizi lilipopiga hema lao huko Khan Yunis kusini mwa Gaza, AFP na ripoti. Tangu Alhamisi alasiri, jeshi la Israeli lilisema kuwa limewapiga wapiganaji 100 wa Hamas na Islamic Jihad ambao walikuwa miongoni mwa malengo kadhaa ya kigaidi katika Gaza, kulingana na shirika la habari la Reuters. Jeshi la Israeli lilianzisha kampeni ya kuiangamiza Hamas ambayo imekatazwa kama shirika la kigaidi na Israeli na Marekani na wengine kujibu shambulio la kuvuka mpaka ambalo halijawahi kutokea tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, ambapo takribani watu 1200 waliuawa na 251 kuchukuliwa mateka. Takribani watu 46,899 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya eneo hilo inayoendeshwa na Hamasi. Wengi wa watu milioni 2.3 pia wameyakimbia makazi yao. Kuna uharibifu mkubwa na kuna uhaba mkubwa wa chakula, mafuta, dawa na makazi kutokana na mapambano ya kupata misaada kwa wale wanaohitaji. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.